Ima upendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja. Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanalizika na upendo huo. Ila upendo una kipimo chake wakati wa shida na raha na wakati wa magonjwa, wakati ambapo waona tabia kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo hupimwa. Yeah. Hapo ndipo upendo hupimwa.
Chomoza, a hub of hope.
Uhali gani mwanafamilia wa Chomoza? Karibu sana kwenye Chomoza TV. Ni siku nyingine ambayo kuna mengi ya kuyazungumza hapa mimi na wewe, lakini kubwa ni kuhusiana na event ambayo imefanyika kwa Nabii Mkuu siku za nyuma hapa, ambayo imeleta maswali mengi sana kwa watu wengi sana na kupelekea baadhi ya marafiki zangu watumishi wa Mungu kuweza kuni inbox kuniambia, anko, hii imekaaje, tunaomba ufafanuzi kidogo. Sasa Chomoza tulienda mbali, ilibidi nitafute moja ya viongozi wa huduma hii ya Ngurumo ya Upako ambayo iko pale Kisongo Arusha, niweze kuzungumza nao watueleze nini lilikuwa ni lengo la Nabii Mkuu hasa baada ya klipu zilizovuja zikiwaonyesha mamisi wakipita jukwani kanisani. Kwa hiyo ikaleta maswali mengi sana kwa watu wengi. Kwenye mtandao wa WhatsApp discussion zilikuwa nyingi, kuna ambao walifurahia, kuna ambao waliponda wakamdhihaki mtumishi wa Mungu kwa kusema huwezi kuwapitisha mamisi madhabahuni, kibibilia imekaaje? Kuna watumishi wa Mungu wengine wakaja na maandiko ambayo yanakwenda na hiki ambacho amekifanya mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu. Sasa mimi nilienda mbele zaidi nikapata wasaa wa kuweza kuzungumza na mmoja kati ya viongozi wa huduma hii kubwa ya Ngurumo ya Upako, na akanieleza vizuri kabisa, na nikasema basi iko haja ya kuweza kulieleza hili vizuri ili kila mtu aweze kuelewa kile ambacho kilifanyika kwenye Ngurumo ya Upako pale Kisongo Arusha. Nimemtafuta mtumishi huyu mmoja kati ya watumishi ambao wanatumika kwa mtumishi wa Mungu na amenifafanulia vizuri. Anasema, unajua anko, wakati hii event inaandaliwa Nabii Mkuu hakuwepo. Yaani kwa maana ya maandalizi, yale maandalizi ya michakato hakuwepo. Kwa hiyo paka kimekamilika kabisa, shughuli ndio inakaribia kutaka kuanza siku ya Jumapili, no, katikati wakamtafuta Nabii Mkuu, na aliandaa event hii dadangu mpendwa, dadangu wa nguvu sana, Balozi Sekela. Balozi Sekela ndio aliandaa, na ilikuwa ni maalum kwa ajili ya vijana kuonyesha vipaji vyao. Naomba niiweke vizuri, ilikuwa ni maalum kwa vijana wa kanisani kuonyesha vipaji vyao. Sasa walimfuata Nabii Mkuu kwa ajili ya kumuomba ridhaa ya kile kitu kifanyike pale kanisani. Hakuwajibu kwamba sawa, nimekubali. Kwa hiyo ikaenda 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 ikaenda, siku moja Jumapili akiwa madhabahuni akamwambia Balozi Sekela kwamba nimekuelewa na kile kitu ambacho ulikuja ukanieleza, kwa hiyo ninawaruhusu muendelee. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndio ikatajwa tarehe rasmi kwa ajili ya vijana kuweza kuja kuonyesha talenti zao. Kiukweli ni kwamba kulikuwa kuna vijana wengi sana ambao walijitokeza siku hiyo. Naomba nizungumze haya. Walikuwa watu wa sarakasi, watu wa mashairi, watu wa hip hop, kuimba, models mbalimbali, watu wa pikipiki, mashindano yale pikipiki. Kama unavyojua Arusha ni mkoa ambao Kwenye ishu za pikipiki haya mabaja haya wako vizuri. Ni kama mkoa ambao unapenda sana hicho kitu, ukiacha na hapa Dar es Salaam kwa wenzetu wa Arabu na watu wengine. Lakini pia palikuwepo na mashindano ya umisi, lakini pia kulikuwa na watoto kuimba. Kulikuwa na watoto kuimba. Kwa ni kitu ambacho kiliandaliwa kwa muda mrefu kwa ajili ya vijana wa kanisani kuonyesha vipaji vyao. Basi akanieleza kwamba ilipofika hiyo siku ilikuwa ni siku ya Alhamisi, haikuwa siku ya ibada kanisani. Naomba niweke vizuri, ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Na kumbuka nimekuambia hapo nyuma, mtumishi wa Mungu siku ya Jumapili, nabii mkuu alimweleza Balozi Sekela kwamba nimekuruhusu kufanya hicho kitu. Ni baada ya yeye kwenda kumuomba kwamba baba, tunaomba ridhaa ya kufanya hiki kitu. Hakuwajibu siku hiyo, akawaacha kwanza. Siku akiwa madhabahuni akawajibu kwamba nimewaruhusu kufanya hicho kitu cha vijana. Sasa basi, kilifanyikia wapi? Hilo ndo lengo, nadhani hapo ndo watu wengi wanataka kujua. Kama ni mtu ambaye umeweza kufika kwenye Ngurumo ya Upako, utakumbuka sasa hivi wako kwenye ujenzi wa kanisa kubwa sana, kubwa sana, ambalo ndo sasa ambalo unaona wanasali pale. Kulikuwa kuna ukumbi wa zamani, kwa watu ambao wamefika pale Kisongo wanajua. Yaani kulikuwa kuna ile kanisa la zamani pembeni kule ambako lilijengwaga, watu walikuwa wanashiriki huko, sasa limeachwa na watu wamehamia huko ambako ndo kuna kuendelea ujenzi. Sasa akawaruhusu vijana kwenda kufanyia event kule. Na picha unaziona hapo na kuna moja kati ya watumishi hapo kanisani wakionyesha lile jengo la zamani ambalo nabii mkuu alikuwa akihubiri zamani, ndiko sehemu ambako ilifanyikia event hiyo, na ilifanyika siku ya Alhamisi. Naomba niweke vizuri, ilifanyika siku ya Alhamisi, na siku hiyo nabii mkuu alikuwepo. Ukimwangalia siku hiyo nabii mkuu alivyokuja, akuja official kama anavyokujaga kwenye siku za ibada. Akijaga kwenye siku za ibada, wewe mwenyewe unajua, yani kuna mavazi ambayo ukimuona nayo unajua kabisa haya anaenda kwenye ibada kanisani, na ni lazima awe na timu ya protocol, watu wa security. Kwa siku alikuja, nadhani alikuwa yuko casual kama sijakosea, yuko kawaida tu simple, kwa sababu alikuwa anajua ni issue ya vijana na inafanyika kanisani. Kwa hiyo alikuja akatizama, akawaangalia watu wa Ngonjera wameimba, watu wa hip hop wameimba, watu wa R&B, piki piki zimefanya, vijana wameigiza vizuri kabisa. Kwa hiyo kilimvutia na kikapelekea yeye kusema kuanzia leo hili eneo ambalo tulikuwa hatulitumii, akalitangaza rasmi kwamba litajengwa kisasa, kwa maana ya kuwekwa light sasa, kujengwa jukwaa vizuri ili watu wapate nafasi, yani kwa maana ya vijana sasa wapate nafasi ya kuwa ni sehemu yao ya kuweza kushiriki pamoja kuonyesha talenti zao. Naomba nimnukuu maneno haya ambayo aliyasema nabii mkuu, na moja kati ya maneno ambayo wanasema aliyazungumza, akasema na nukuu, pia najua watu wataongea vibaya, lakini ulitaka watu wakafanye mashindano haya klabu au kwenye kumbi za starehe? Naomba nirudie. Najua watu wataongea vibaya, lakini ulitaka watu wakafanye mashindano haya klabu au kwenye kumbi za starehe? Kwa maana ya kwamba kama ambavyo unavyojua mashindano ya umisi, mashindano mengi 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 yanafanyika kwenye hizi kumbi za starehe. Sasa alimwambia Balozi Sekela ambaye ameandaa hiki kitu cha vijana kwamba mlitaka watu wataongea, lakini walitaka haya mashindano yakafanyikie sehemu nyingine, klabu. La hasha, kwa kuwa yamefanyikia hapa, basi iko haja ya kuweza kutengeneza ukumbi mzuri wa vijana alafu wapate nafasi ya wao kuweza kuonyesha vipaji vyao. Hiyo ni moja kati ya nukuu ambazo alizisema siku hiyo. Kwa alikuwa ashajua kwamba watu wataongea, watu watazungumza kwao kila, kwa sababu ukienda kwenye mitandao ya kijamii mfano YouTube, unaona kabisa kuna watu wamechambua, yani wamechambua, watu wamekaa kabisa serious. Kuna baadhi ya watumishi wa Mungu wamezungumza, kila mtu amezungumza. Of course hata mimi nilipoona kidogo nilishtuka, lakini nikasema ngoja niweze kuuliza. Ndio maana kuna watu wanasema usiongee kitu ambacho usichokijua. Kwa hiyo nishukuru kwa ushirikiano ambao niliupata na ambao nilielezwa hili kwa urefu zaidi bila wao kupepesa macho, Na wakafafanua kwamba haikuwa kwenye madhabahu ambayo inafanyika ibada za kila Jumapili pale Ngurumo ya Upako, bali ilikuwa ni kwenye jengo ambalo lilikuwa linatumika zamani, na kwa mtu ambaye anaifahamu Ngurumo ya Upako vizuri, lipo mpaka leo, lipo pale ambalo mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu alianzaga kulitumia miaka ya nyuma huko, na sasa hivi kushifti kwenda kwenye hili jengo jipya ambalo bado linaendelea kujengwa. Kwa hiyo kwa kumalizia tu niseme kwamba halikufanyika kanisani, ilifanyika kwenye jengo la zamani, lakini pia ilikuwa ni lengo kwa ajili ya kuwasaidia vijana kuonyesha uwezo wao. Kwa hiyo katika vijana kuonyesha uwezo wao kulikuwa kuna mashindano ya Miss ambayo yaliandaliwa na timu nzima ya viongozi wa huduma ya Ngurumo ya Upako. Kwa hiyo na nimeambiwa kuna Miss, sijajua ni Miss gani, lakini ametokea Arusha, ni moja kati ya mamisi ambao waliwahi kuja kumtolea Mungu sadaka akimwambia Mungu, naomba niweze kushinda kwenye kinyang'anyiro cha umisi ambacho kilifanyikaga hapo Arusha. Nimemsahau jina lake, naye alikuwepo kuweza kuangalia yale mashindano, je, yamekizi, yamefuata miiko pamoja na zile tunaita nini, yani kanuni za kimisi. Kwa alikuwepo pale kuweza kushuhudia kitu hicho. Kwa hiyo niseme tu kwamba lilikuwa ni shindano zuri, lakini lilikuwa ni shindano kwa ajili ya vijana kanisani kuonyesha uwezo wao, ikiwepo pamoja na kuimba, ngonjera, watoto kama ambavyo nimezungumza pale awali kwamba nao walishiriki, watu wa pikipiki, kila aina sarakasi, tena sarakasi unasikia ndio ilikuwa balaa kweli kweli. Walionyesha uwezo mkubwa sana wa kwao katika hilo. Ninaamini ya kwamba utakuwa umeelewa vizuri na utakuwa umepata majibu ya kutosha. Asante sana kwa kuweza kuwa nasi. Mungu akubariki sana. Kama una chochote unaweza kutuandikia hapo chini. Mungu akubariki na nikutakie wakati mzuri.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.